Si kama kuwepo. Ah.
Karibu. Kaka huyo. Kaka, karibu kakangu.
Asante nabii.
Umependeza. Za utokako.
Ah, njema sana.
We, kakaangu umebadilika, uko unavaa katakei mwenyewe, sinajua sasa hivi.
Ndio, ndio. Ah, amna masomo ya dini kidogo yanatubadilisha na tunakuwa watu kidogo ambao ni watu tofauti.
Kwa kweli kakaangu, unaona mambo yanabadilika, sinajua.
Eh.
Kweli elimu inakufadi, kichwani unameremeta.
Eh. Yale mambo ya kukatakata nywele ovyo ovyo tushaacha. Eh.
Lete mpya kakaangu.
Ah, ndo kama hivi sasa nimeshamaliza masomo na kwa sasa natakiwa kuwa mchungaji. Lakini siwezi kuwa hivyo bila kuwa na mke. Kwa hiyo ninachokitaka sasa unitafutie mwanamke mzuri hivi na wewe bana.
We, kakaangu, usiniambie.
Ehe.
Usiniambie kakaangu shafika huko.
Tafuta pesa ambayo unaona kabisa ili inaendana na kakaangu. Nichotee hilo yani, nielekeze mimi nitamalizana nalo.
Usijali kakaangu, hizo shida zangu nakutafutia pisi, imeenda shule kaka. Yaani nasema kweli hapa dadangu amefanya kitu.
Eh? Mimi ndo mali nimeleta kwako sasa.
Usijali kakaangu, twenzetu ndani mengine afuate.
Haina shemeji yupo ndani?
Shemeji yako katoka toka asubuhi.
Ah, okay. Basi haina shida.
Kaka.
Ah, sawa. Ah, Bagamoyo yo.
Ah, rafiki yangu.
Mambo vipi ndugu yangu?
Safi za siku.
Njema sana.
Ete.
Shwari lakini.
Fresh.
Toka tuko masomoni ndugu yangu.
Safi bana rafiki yangu. Vipi kule utokako masomoni nini?
Bana, masomo kwa sasa mimi nimemaliza kabisa na swali nilionalo ni moja tu sasa hivi mbele yangu.
Eh. Eh?
Natakiwa sasa na mimi niwe mtumishi, niwe mchungaji.
Aha.
Kwa hiyo lakini na swala moja natakiwa nipate mwanamke. Kama kuna mwanamke yote unamfahamu nini unaweza kidogo kaniunganisha naye ili nione kama ni vitu vyangu alafu tajiko mimi.
Aha. Kwa Kwa hiyo nataka kuoa.
Nataka kuoa swa kabisa.
Aha.
Eh.
Ah, kuhusu mwanamke kuna mchumba mmoja hivi.
Ndio.
Eh, kwa hiyo nataka nikuunganishe.
Yaani kama yupo ambaye unaweza kuniconnect unanifanyia tu connection nazungumza naye.
Yule mbona yuko soft fulani hivi, nahisi ukimpata naye mtu wa Mungu. Ah, mnaendana kabisa rafiki yangu.
Kweli.
Eh.
Basi haina shida.
Aha.
Mimi nakutegemea wewe.
Niachie mimi hilo. Sema kuna sehemu naenda hivi, tutaonana.
Eh. Basi haina shida, mimi nashukuru bana.
Poa, tutaonana rafiki yangu.
Sawa ndugu yangu.
Haina shida.
Poa poa.
Eh.
Yaani nakwambia hivi, yaani mimi kama humu sio ndani kwetu labda sio mimi.
Nani unayemwambia hivyo sasa?
Nakwambia wewe.
Hayo maneno unayoongea naye nani?
Nakwambia wewe, yaani wewe haiwezekani unamleta humu, sijui ndo demu wako, si ndo nani yako, unamleta analala humu, ana afanye usafi, afanye nini? Kama unataka na mimi nianze kuwaleta hao wanaume, tutajua.
Alafu wewe hivi unajua unawezaje kubishana na mtoto wa kiume wewe? Hivi unadhani mimi ni kama wewe? Hapa mimi ni ndo kwangu, wewe utaondoka hapo utaniacha. Utaolewa utaenda wapi huko?
Hata
Mimi nitabaki hapa.
nakwambia hivi, hata mimi hapa ni kwetu. Ni kwetu mimi na wewe, sio kwako hapa. Sio, umenielewa?
Hapa ni kwetu, utaondoka utaniacha hapa, mimi ni nyumbani kwangu. Alafu mimi ni mtoto wa kiume, usijifananishe na mimi. Mimi sio kama wewe. Mimi usinipangie cha kufanya humu ndani bana. Alafu siku moja tabia yako nimekuzoesha vibaya, umenizoea zoea hiyo. Nitakuja nikubutue siku moja. Alafu unakujaje kugonga? Mimi nimekaa na mpenzi wangu ndani, unagonga gonga humu ndani.
Hodi humu ndani. Hodi.
Mjomba huyo. Karibu mjomba.
Ah, karibu. Asante, asante.
Karibu ndani.
Ah, mimi siingii ndani. Nimekuja hapa. Huyo kaka yako yupo?
Kaka ametoka. Ameniaga anaenda hapo tu kati.
Umeona sasa kuwa mimi mwisho siku mimi naonekana mimi mkorofi. Huyu mjomba huyu mieyusho, mjomba huyu mjomba wa mjini. Amekuja kaka yako kwangu hajafika.
Na mpaka sasa hivi na hapa nyumbani hayupo. Maana yake ameona yeye akifika kwa dadake tu inatosha, sio maana yake? Hivi kweli ni haki hiyo?
Alafu ujue siku moja nakuja nikubutue wewe, ujue na kuzoesha zoesha vibaya, unanizoea zoea wewe.
Unibutue. Wewe uje unibutue.
Siku ndakuja nikupige makofi watu wajue nimekuua siku moja hapa.
Ah.
Nibutue.
Oa, rafiki yangu Landa vipi?
Wewe endelea.
Mbona mnagombana gombana? Mbona mko ndani?
Si binti ananiletea miausho mndani.
Dada, sikia, hebu njoo kwanza usikilize hapa mara.
Analetaje huyu mwanamke humu ndani? Analetaje wanawake?
Mbona wewe usigombane na kaka yako wewe, achana na kaka yako.
Alafu wewe unakuja nikuue siku moja mndani, mimi wakuta wanipekesi tu hapa.
Oa, subiri basi ngoja.
Mbuzi mmoja.
Sikiliza Fiona, nikwambie. Acha kugombana na kaka yako. Kaka yako ameacha shule kwa ajili yako wewe kukupambania. Alafu ukiendelea kugombana na kaka yako, Leo hii unagombana naye. Sasa kulikuwa na kitu nilikuwa nimesahau. Sasa kuna rafiki yangu anataka kukuoa.
Kunioa?
Yeye anataka kuoe ili uachane na kaka yako, uache kugombana kila siku. Mnagombania nini sasa? Ah, wewe ukiolewa kule na yeye huko akikaa huko akioa, safi, maisha yanaenda safi. Alafu yule ni mtu wa Mungu.
Hao watu wa Mungu ndo balaa.
Sikiliza, mimi nakwambia wewe ni dada yake na rafiki yangu, mimi siwezi kukupoteza. Yule ni mtu mzuri, mbona? Watu wa Mungu ni wazuri. Fanya ukubali. Sawa. Kesho jioni nataka muonane. Na kuomba ufanye hivyo, fikiria, uone. Na mimi utafurahia. Sawa? Fanya hivyo.
Yaani mtu ametoka huko baada ya kufikia kwa mjomba wake na shangaa amefika kwa dada yake, kwa shemeji. Yaani maana hivi unafikia kwa shemeji mfano sasa nani shemeji yako amegombana na dada yake, mkifua si mnafukuzwa wote? Kweli? Au labda akajua nikifika kwa mjomba kule kuna visukari nimpelekee, mikate mkubwa kama nataka. Kweli? Ni haki.
Amna mjomba. Yupo ila amesema atakuja. Amesema atakuja. Kuja lazima kwako mjomba aje kwa sababu ndo mjomba yetu, kuja lazima aje.
Yaani ndio hivyo nimekwambia, yaani nyinyi hamna heshima na mimi. Alafu nyinyi hamnipendi. Unajua ingekuwa nyinyi mnanipenda kama alivyokuwa ananipenda nani mama yenu. Sasa kwanza kwa nini afikie hapa kwa shemeji yake? Kwa nini asifikie nyumbani kwangu mimi? Itakuwa afike kwangu mimi tujue hivi. Maana sisi anataka kuoa, sio nini tena kimya kimya bila kuniambia mimi. Kweli? Mjomba kweli?
Amna mjomba. Yupo ila amesema atakuja.
Katika kitu ananikosea sana mimi mjomba wake. Alafu hana upendo na mimi. Wakati mimi nilikuwa na upendo na mama yenu. Upo hapo? Hivi inakuwaje anakuja bila mimi kunitafuta? Alafu nasikia si anataka kuoa, si anataka kufanya nini? Kikweli amenikera. Na katika ile amenikosea. Alafu mwambie huu mji mimi ndo Concord. Yaani huu mji hakuna kama mimi. Mwambie amenikosea tena. Tena mimi nina nongwa. Na hii alotengeneza ni nongwa dume. Hii nongwa. Kama yeye anajua huku, mimi najua huku. Alafu mimi najua zote sasa.
Sawa mjomba. Sawa mjomba.
Ila hii sijapenda na nimekasirika. Sawa.
Unajua nini rafiki yangu Landa?
Ndio ndugu yangu.
Unajua ugomvi wa kuwa unagombana wewe na dada yako, mimi siupendi.
Sasa ndugu yangu, mi yule ni mtoto wa kike afu mi ni mwanaume. Kuna muda lazima nimfunze yule kwa sababu asinipande kichwani.
Ni sawa, sijakataa, lakini yule ni dada yako. Ipo siku utampiga, utamuumiza. Kwa hiyo mimi kuwa naomba kitu kimoja. Fanya mpango dada yako aolewe.
Ah. Wewe kuna mtu wa kumuoa yule? Hivyo unamjua vizuri yule?
Ah, mjomba.
Mjomba nini wewe? Mjomba nini? Mjomba nini?
Mjomba wangu wewe, siku nyingi hatujaonana lakini
Wewe umekuja leo? Umekuja muda huu? Wewe si ulienda kule kwa dada yako kule? Yaani umefika kwa dada yako kule, kwa mume wako kwanza ukamkimbilia mume wako afu unakuja kwangu mimi kweli?
hapa ndo kila kitu, hapa ndo nyumbani, na ndio maana katika mizunguko yangu mwisho wa siku lazima nije hapa. Hapa ndo kila kitu. Kwa hiyo tu nimepita kwa sehemu kwa sababu pia kule ni kwa mdogo wangu. Yule mdogo wangu, lakini pia yule shemeji yangu.
Na kama ungeona kama hapa ndio nyumbani kwako basi ungefikia kwanza hapa. Lakini ukaona mjomba huyu nikishika mikate mimi atafaidi.
Yule hamna mtu mle. Yaani wewe tujadili tu mambo mengine ya muhimu ndugu yangu, sio hilo swala.
Rafiki yangu, sawa, hata hilo ni la muhimu pia.
Ah, ni kweli.
Mimi kuna rafiki yangu mmoja, sawa, ametoka masomo huko, anasomea mambo haya ya Mungu, kuwa mchungaji nini, si unajua? Yule anatafuta mke. Kwa hiyo unaweza nikafanya mpango dada yako akafanyaje, akaolewa.
Ah.
Ni wazo zuri, lakini sio rahisi kama unavyofikiria, kwa sababu ujue huo sio mzigo, yule ni mke.
Rafiki yangu, ndio rafiki yangu, nisikilize mimi. Wewe hilo jambo niachie mimi.
Unaweza kulifanya hilo?
Nakwambiaje rafiki yangu, niachie mimi. Mimi ndo kila kitu.
Inawezekana. Basi sawa, ni jambo zuri kama unaweza kufanya hivyo. Mimi nakuombea fanya vizuri basi.
Ukaona uende kipindi kile sasa. Mjomba, mjomba bwana hapa madaftari si yamekwenda wapi sijui nini, mimi nilikuwa nakutumia tumia 2,000 vyangu. Lakini sasa moja kwa moja kwa mmeo.
Mjomba, maneno yao sasa makali hapo hayafai. Hii ni kitu tuzungumze. Tena ingewezekana sio nje kuanza kupigizana mikelele hii yote mjomba. Shida nini lakini?
Shida ipo mjomba. Yaani mjomba uchofanya wewe ni makosa. Utakuwa ungefikia hapa hapa ndo kwako mjomba. Lakini wewe ukatoka hapo ukafikia kule. Kwa sababu kule ipo dadako na mme wake na wewe kwa sababu ni mme wako, wote mmemwahi mme wenu.
Maneno hayo maneno sasa sio kweli mjomba. Hebu tukae ndani tuzungumze vizuri. Wewe ni mjomba wangu bana.
Mimi mjomba sina cha kuzungumza na wewe. Mimi nadhani ungerudi kule kule. Yaani katika kitu umenikera mjomba. Mimi nimetoka kwenu. Nahisi kabisa walikupigia simu na mjomba kaja ndo unajibaraguza unakuja hapa.
Hapana mjomba, mimi kwenye misele yangu mwisho wa siku ilibidi nije kwanza hapa.
Sasa misele ungeanzia hapa. Hiyo misele yako ungeanzia hapa.
Ah, sister.
Ah, niambie kaka.
Nataka nitoke kidogo mara moja. Kwa hiyo baada ya muda nitarudi, kuna rafiki yangu nitakuwa nimuone kidogo. Kwa sababu pia na yeye nishazungumza naye kuhusu mambo haya na namna gani ya ndoa, kwa hiyo nataka nini nikamuone kule.
Ah, kakaangu, rafiki yako nani tena maana hai hai.
Nina rafiki yangu mmoja watoka sana udogoni, Mudi, unamkumbuka?
Ah, Mudi yule namkumbuka, si yule rafiki yako?
Yes, nilikuwa nakuja naye sana nyumbani pale.
Namkumbuka.
Kwa hiyo sasa hapa nataka nionane naye kidogo kwa sababu kuna na yeye swala langu la kuwa nimejaribu kumshirikisha. Kwa hiyo kalipokea kwa heri na kwa uzuri, ndio kanipigia simu. Sasa ngoja nikamuone kama kuna namna yoyote basi niweze kupata ufafanuzi zaidi kwake kule.
Au kasha kutafutia ifi yangu? Naogopa tu kuniambia, utaki, unanificha.
Sio hivyo, naenda tu kwanza kwa rafiki yangu. Lakini kama pia wifi yako atapatikana, basi mimi lazima nimlete kwako, utamuona tu, haina shida.
Ah, aya kakaangu, si tupo.
Haina shida basi.
Ah, kakaangu, safari njema.
Sawa sawa.
Mimi nipo hapa.
Baadaye basi.
Haya. Ah, jamani.
Ndugu yangu, lenyewe lile pale nakuja. Sasa usiniangushe sasa na wewe. Sawa?
Mwenyewe
Nataka yule awe mama mchungaji na wewe baba mchungaji.
kweli mwanangu, naamini kweli mwanangu.
Si unaona piskali lenyewe? Piskali kweli. Ah, Fiona. Sasa
Fresh.
safi vipi? Safi bwana. Mtu mwenyewe ambaye nilikuwa nakwambia huyu hapo.
Ah, ndo huyu.
Sasa naomba niwaache mara moja basi ili mfahamiane nini.
Haina shida.
Ndugu yangu tutaonana basi.
Poa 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 poa.
Haya, sawa. Mambo
Safi. Habari yako?
salama.
Ndio ndio. Kweli rafiki yangu hakunidanganya kabisa hata kidogo. Kumbe rafiki yangu alichoniambia alikuwa anaongea ukweli kabisa yani. Aliniambia yani ninayekukutanisha naye ni pisi kweli yani. Wewe ni mwanamke mrembo sana. Hizo ni sifa zako.
Asante.
Kiuhalisia tukizungumzia katika bustani ya Edeni alikuwepo Adamu na mwenzake ambaye alikuwa ni Eva. Yaani wengine wanamuita Hawa. Sifa hizo naanza kuziona zikinisogelea mimi sasa. Uzuri wako unaonesha ni dhahiri kwamba moyo wa mtu yoyote ambaye anaweza kukuona anaweza kukupenda. Mimi nimekupenda sana na zaidi.
Asante.
Naitwa Ntasugura. Sijui kama atakuwa amekwambia.
Naitwa Fiona.
Ndio. Basi nisikupotezee sana muda Fiona. Mimi mpaka sasa hivi moyo wangu ni kwamba umetua kwako, nahitaji uwe mke wangu.
Unafanya kazi gani?
Mimi ndo nimemaliza sasa hivi, muda wote naingia kwenye utumishi sasa rasmi. Kwa hiyo nataka kumpata mtu ambaye atakuwa mama mchungaji au mama mtumishi.
Mama mtumishi.
Ndio ndio.
Kwenye kuendana sawa, ila hapo kwenye mama mtumishi sijui.
Lakini Fiona, Hakuna kinachoshindikana. Mungu anaweza kubadilisha hata jiwe dogo sana likawa mkate mkubwa, maana hata Bwana Yesu alilisha watu kibao kwa samaki wawili tu na vipande vichache vya mkate. Kwa hiyo wewe uwe na amani, uwe na amani sana. Nachoweza tu kuthibitishia ni kwamba utakuwa tu mtumishi wa Mungu mzuri sana. Hata usijihofie. Hata sisi tulikuwa watu wa kawaida, lakini Mungu ametubadilisha. Kwa upendo ambao mimi nitakuonesha, nitakufundisha na mengine Mungu atakufundisha mwenyewe kwa roho wake. Safi, ona, wewe ni mrembo sana. Sihitaji kabisa nikukose.
Haya, ngoja tuone. Haya tuone.
Jamani kweli? Basi sawa, mimi nitafurahi na ningependa tutoke hapa basi twende hata sehemu tukapata hata vinywaji au tukazunguke zunguke, hata nikununulie chochote kitu tu roho yangu ifurahie.
Haya sawa, usijali.
Sawa sawa.
Ah, mke wangu. Naona mguu wa kutoka.
Nilikuwa naenda sokoni. Si unajua tena tukalangize mambo yetu yani.
Mankuli mankuli.
Masotojo.
Ndio, nakujua mke wangu.
Sema bora umewahi mume wangu. Shemeji yako pia naye amefika.
Bwa shemeji.
Amefika, nenda kwa nakusubiri kwa hamu ninapokuambia.
Uje ndio maana nilikuwa nimekaa kule kazini nafanya kazi na lakini nina kimuhemu cha kutaka kurudi nyumbani. Kumbe nakuja kutana na shemeji yangu.
Ukaja mapema, yani ulipoondoka tunaweka tia mguu.
Acha masiala bwana.
Amekumisi balaa.
Yuko wapi sasa? Bwa shemeji.
Alikuwepo hapa hapa.
Na kimuhemu naye ya Mungu. Ah, yaani kweli.
Ndio shemeji.
Oh, Mlamu huyo.
Ah.
Vipi bwana Mlamu?
Aisee, safi sana.
Fresh, uko poa?
Niko safi kabisa.
Aisee Mlamu, miaka miwili. Tokea siku nimekuja kumuoa dada yako mpaka leo hii ndio tunakuja kuonana tena.
Sawa.
Vipi lakini?
Ah, Mungu ni mwema.
Ndio.
Naweza kusema kwa wakati huu sasa kila kitu kiko shwari.
Ndio.
Miaka miwili tayari nimemaliza kabisa. Kwa hiyo kilichobakia tu sana mimi ni kupewa eneo langu sasa mimi nisimamie kama kiongozi sasa.
Sahihi kabisa.
Wakati huo sasa nadhani nyinyi mnaita vitengo. Na mimi nipewe sehemu huduma niweze kuisimamia, nikifanya kila kitu kiweze kuwa shwari kabisa, kiende vizuri. Ndani ya hizi wiki mbili tatu hivi nitakuwa nashughulikia swala langu, nadhani kishakamilika tu hili basi nitawakimbia tena.
Bwa shemeji, sio wiki mbili tatu. Wewe hata ukitaka kukaa miezi 6, miezi 5, miezi 3, hapa ni kwako. Jisikie na amani, kuwa huru. Na fresh toshi sasa. Una muda mwingi hapo hujakanyaga. Kwa hiyo wewe kaa vile ambavyo unavyohitaji. Au unasemaje mke wangu?
Sahihi. Mamangu, basi mimi naomba niwaache.
Sokoni. Basi haina shida, mimi nipo na Mlamu.
Haya.
Sawa mdogo wangu.
Nini bwana shemeji?
Anataka sisahau pilipili.
Twende kwa tukaongelee ndani kwanza.
Sawa sawa, haina shaka, haina shaka kabisa.
Karibu, karibu sana Mlamu. Siku nyingi sana. Miaka karibuni miwili.
Aisee, kali sana. Mjomba bana, swala ndo hili sasa limeshakufikia wewe. Kwa hiyo mimi natakiwa tu sasa nikuachie wewe ulibebe lote, maana sina mtu mwingine mkubwa kuweza kusimamia swala langu.
Labda nikutoe shaka tu mjomba wangu. Swala la kuoa, kwanza oa ni wanaume. Mimi mwenyewe nimefurahi ukisikia unaoa.
Sawa.
Sio tena msomi mzuri, mara leo una huyu, mara una huyu. Msomi hataki kuwa hivyo. Atakiwa uoe, uwe na maisha yako mengine, utengeneze vizazi na vizazi. Sio umeelewa vizuri eh? Mimi swala lako nimelipokea kwa moyo mkunjufu. Ulikosea kidogo tu, ila nimeacha yale.
Sawa.
Sasa swala lako ili unataka liende haraka haraka au kidogo ile kidogo kidogo, labda hujajipanga vizuri.
Mjomba, kwa sababu natakiwa mimi nikapangiwe sehemu na mimi nisimamie kulingana na masomo ambayo nimeyachukua, ni kuombe tu kwamba hili swala ikiwezekana liende tu haraka haraka mjomba. Itakuwa njema sana kwa sababu mimi nikishakuwa na mke ndio naenda sasa kupewa mazingira na mimi ya kusimamia. Ndio.
Basi kwa upande huu haina shida sana, kwa sababu siku hizi bwana ndoa hamna mambo mengi sana. Wiki moja tu unatoa barua, wanajibu, unalipa, ukishakulipa mipango mingine inaendelea na watu wanachukua mke wako unaondoka. So zamani mara siku na bibi nana akaa huko wapi, siku na babu anakaa wapi mpaka wakutane. Siku hizo mtu anatoa barua leo na leo watu wanajibu. Si umeelewa vizuri eh?
Nimekuelewa vizuri sana mjomba. Basi mimi nakutegemea sana mjomba katika hilo.
Sasa mjomba, nikwambie kitu kingine hapa.
Ndio.
Nataka nikupitishe pitishe kwenye mipaka yangu, kwa sababu nikwambie kitu, mimi toka shangazi yako amefariki sina mwanamke mwingine yoyote. Na haya mazingira haya yananiumiza umiza kile.
Sawa sawa.
Niza nikafa ghafla, nyinyi mtashindwa, mtatapeliwa nyinyi. Na sina mtoto mwingine. Nyinyi ndio uchukua hizi mali.
Haina shaka mjomba.
Au unasemaje?
Unachoongea ni kitu sahihi kwa sababu sisi ni binadamu.
Inaanzia huku sasa.
Sawa.
Inaanzia huku.
Sawa mjomba.
Vipi ndugu yangu? Maana umenikurupua wangu wangu mtaani, nimekuja mbio mbio, njoo kijiweni, njoo kijiweni. Vipi, kuna habari gani?
Iko hivi, jiandae kuchukua mahali.
Mahali?
Si nikwambia yule jamaa naenda kumpanga.
Ina maana unataka kuniambia mahali nakuja nyumbani kwetu?
Ah, nikwambia hilo jambo niachie mimi. Yule jamaa nishampanga, kwa hiyo jiandae kuchukua mahali.
Hili litakuwa jambo zuri sana. Si unajua mi pale na dadangu nyumbani ugomvi ugomvi mwingi hivi na hivi. Yaani kama ataolewa yule ataondoka pale nyumbani, basi hata mimi mwenyewe naweza nikapata muda wa kurelax pale nyumbani. Umefanya jambo la maana sana ndugu yangu. Yaani umetisha sana, yaani umefanya jambo zuri, ni unyama yani. Sasa nini unajua? Wewe umenikurupua ndugu yangu. Hata hivi nilikuwa na safari zangu naenda studio, sema nikaona nije nisikilize. Nashukuru umenipa taarifa njema. Sema nashukuru sana ndugu yangu.
Usijali, tutaonana.
Mimi na wewe tutawasiliana.
Usiwaze.
Sawa ndugu yangu?
Poa.
Nashukuru sana bana.
Haina shida.
Umetisha sana ndugu yangu.
Hii nimefanikisha. Nitapata hata 10,000. Huyu ni dada yetu, lazima nipate hata 10,000.
Bwana shemeji.
Ndio.
Kwanza karibu. Karibu sana, na dada yako ameeleza kila kitu juu ya ujio wako. Na kikubwa zaidi juu ya mwanamke ambaye wewe unamhitaji. Kwa sababu bwana shemeji naongea hivyo na kuona wewe ni mtu wa dini sana, yaani dini imekukaa, una imani kubwa sana. Lakini kwa jamii ya mwanamke ambao unamhitaji, kikweli naona kama ina mkakasi fulani. Ila sikukatishi tamaa, ni wewe mwenyewe tu utachagua ni wapi sahihi na wapi sio sahihi.
Ni sahihi kabisa unachokiongea shemeji, kwa sababu nyinyi ndio mnakaa naye, mpo naye kwenye jamii moja. Kwa hiyo kwa sababu watu wa pamoja ndio huwa wanafahamiana, mnaweza mkawa mnamjua zaidi kuliko mimi. Lakini kitu kimoja shemeji, nikwambie kwamba binadamu yote anaweza kuwa mwingine, kwa sababu siku zote binadamu wanazaliwa, lakini mtu huwa anajengwa. Kwa hiyo anaweza kabadilika na siku moja akaja kuwa mtu kubadilisha tu mwili, akawa mzuri kiasi kwamba hata wewe ambaye unamfahamu ukaja ukashangaa. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa kianze hapo ni upendo, kwamba mimi nimpende sana, kwa sababu upendo unaweza ukamaliza kila kitu kwenye hii dunia.
Ni kweli. Nisiwe mtu wa mwongeaji sana juu ya hili, ila kikubwa tu tuombe sana, tusali sana ili kwamba mambo yako wewe na mwenzako yaje kuwa hivi.
Ya, hilo ni la maana
Na wenyewe Waswahili wanakwambia utamu wa ngoma uingie kati ucheze.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo wewe bwana shemeji, wewe tikacheze tu.
Una baya bwana shemeji yangu.
Sasa tutoke basi kidogo tunyosheshe miguu, uangalie mandhari ya mji wa Bagamoyo jinsi ulivyo.
Sawa, haina shaka.
Ushakaa sana hapa bwana.
Haina shaka shemeji.
Twende.
Sawa kabisa. Sasa mimi basi nitakuwa ndani. Hamna mwaga.
Wewe vipi unakaa na migongo yako hii sasa hivi umekaa umejianika hapo huko kuna wageni wanakuja huko? Hebu nenda kabadilishe nguo ndani bwana. Mbona unaleta heshima gani hizo?
We naye. Kwani mimi ndo wa kwanza?
Nenda basi ndani tusibishane.
Bwana we naye vipi?
Ah, karibuni bwana.
Ah, shukrani bwana.
Karibuni bwana.
Asante.
Habari ya saizi? Kwema kabisa. Vipi hapo boss? Heri kabisa.
Mungu ni mwema.
Karibuni bwana.
Haya.
Karibuni tutulie hapo. Karibuni sana. Ehe. Habari ya huko mlikotoka ndugu zangu? Ndio, ndio. Karibuni sana bwana. Shukrani.
Sisi watu tunashukuru tumefika salama.
Ndio. Ndio.
Mimi nadhani kilichotuleta ni kile kile.
Ndio, ndio, najua.
Umeona tu tumeleta tunakuja kufunga pamvu kwa ajili ya mambo yakiwa mazuri tuweze kuoa kabisa.
Jambo la heri hilo ndugu yangu, heri kabisa. Nashukuru na ujio wenu na ujua. Nilikuwa najua mtakuja na ndio maana nilikuwa kwa ajili yenu.
Sasa basi unajua wahenga wenyewe wanakwambia Mchuzi wa mbwa atakuwa unywe ukiwa wa moto.
Ndio. Ukipoa utakuwa unyweki huo, utakuwa unyweki huo.
Ah, huo sio mzuri, huo sio mzuri. Sasa sisi tunapoteza poteza muda hapa.
Ndio, ndio.
Unasikia huyu mwana mshenga kaondoka na mzigo, mshenga kapotea.
Kapotea.
Wazee waliimba kina Marejeli Rajabu bwana.
Sawa sawa bwana.
Ehe.
Sasa kama ilivyo ada bwana, kwa sababu mimi sio muhusika mwenyewe, muhusika mkuu yupo, labda ningemuita na yeye aje ili ashuhudie, ajue watu waliotoa ni watu fulani na wamekuja kwa ajili yake.
Ndio.
Sahihi kabisa.
Itakuwa vizuri tumuone. Swala zuri hilo.
Basi haina shida. We Fiona, njoo bana basi, kuna wageni huku. Njoo basi bana, hebu vaa vizuri basi. Mbona hivyo rafiki yangu?
Eti ndio huyu mwali wenyewe?
Huyu ndo mwenyewe, ndo mhusika mwenyewe, si ndio bwana mkubwa?
Mjomba vipi? Hamna kitu vipi sasa?
Ndio huyu umesema lakini.
Huyu ndo mhusika mwenyewe.
Twende, twende.
Mjomba.
Kuna shida kwa ndugu yangu?
Wewe hebu twende, twende, twende.
Oa, ngoja niongee naye anakuja.
Kuna tatizo? Vipi jamani?
Ah, haina shida.
Ngoja basi bwana, mbona bwana.
Kuna kitu pale.
Sasa mna kitu vipi hapa?
Utakuwa na tatizo gani?
Hamna shughuli
Ghafla hivi.
pale hamna mwali. Yule ni mapepe, hakuna chochote pale.
Sasa mna mwali vipi pale? Sasa umefanya kitu gani ndio kama pale rafiki yangu?
Ah.
Umeenda.
Nisikilize, mimi ndo mjomba wako. Mimi nimeona mbali.
Haipo hivyo. Mjomba mbona pale sehemu za watu? Kwani usingevumilia hata kidogo tu?
Wewe hujui huyu mtoto alivyokuwa mzuri.
Kwa nini usivumilie hata kidogo?
Mimi wewe unielewe kwanza mjomba.
Nisikize. Kweli mimi sikatai, lakini hivi tunaona sio.
Aje.
Sasa ngoje vipi, mbona ueleweki?
Sikize nikwambie kitu kimoja mjomba. Nisikize kwa umakini eh? Unajua wewe ni mdogo, mimi mkubwa, naona vitu vingi. Sio umeelewa vizuri? Pale hakuna mwanamke. Yaani mpaka najuta kwa nini ile barua singeichukua, ningeipokonya, ningeondoka nayo.
Mjomba, ulichokosea wewe, haya mambo tungetoa kwetu tungekuja kuongelea hapa. Kwa nini unaongelea pale unatia aibu? Eh? Shida nini? Tatizo nini linachokufanya wewe mpaka hapo unabwatuka, unafanya nini, unafanya nini? Shida nini mjomba? Alafu leo unasema kwamba hakuna mwanamke. Hakuna mwanamke kivipi sasa?
Yule mwanamke ni mapepe. Yule mwanamke yani inawezekana hata wewe mwenyewe kwenye kona kona zako huko ushakutana nayo. Sema leo tu umeamua kulikaushia hili swala.
Hakuna mjomba kitu kama hicho. Yule awe mapepe, asiwe mapepe, wameshapendana. Wewe hayakuhusu, achana nayo. Awe mwanamke sio mwanamke, wenyewe wameshapendana, achana nao.
Hakuna ndoa hapa. Hii ndoa nimeikataa hii. Hii ndoa nimeikataa. Sitaki ndoa. Yaani Yusu ya sini Yusu, hakuna ndoa pale. Mimi nakubali vipi mtu chuma changu kile pale afu nashangaa mtu wewe nakubali vipi sasa wewe nakuwa. Mimi kiufupi kabisa mimi naelewa mazingira yako. Na mimi ni mtu mzima, tunataka utu uzima kwa utu uzima. Tungeingia tu ndani tungemaliza mambo yetu chapu, sio mpaka hata dunia nzima ijue.
Sio leo sasa.
Nini tatizo sasa?
Leo uwanja umejaa maji.
Sasa wewe inakuwaje bwana kama bwana Pimbi kia bwana Pimbi akina mambo yake karibia kufanya tu matukio yanaanza anafeli.
Hamna, sio hivyo.
Ni kweli lakini
Imetokea kweli kabisa. Sikudanganya.
ningekuwa kijana ningefanya vitu vingine, sasa mimi ndo mambo ya Mungu haya. Sasa basi sawa.
Sasa wewe sikia, hata usijali. Fanya hivi, we nipe 20,000 kianzio, alafu hiyo nyingine utanitumia kwenye simu. Siku uwanja umekauka, mimi chap nakuja tunamaliza.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi hela yangu ni ngumu. Mimi ni mstaafu bwana, hela yangu ni ngumu. Sasa basi, si umetaka laki? Mimi hapa nakupa 20,000 vizuri tu. Ukiwa sawa sasa unanipa nakupa hiyo. Na itakuwa kila muda, yani siku nikijisikia tu natoa hivyo, nikijisikia hivyo.
Usijali.
Umeelewa vizuri eh? Basi hiyo haina shida. Hiyo. Hii hapa. Au kumalizia na hii tena.
Asante. Wewe hiyo nyingine utanitumia kwenye simu.
Wacha wewe. Unajua mzuri sana wewe mtoto wewe. Utaniua wewe.
Sijali.
Haya.
Haya, bye.
Okay, bye.
Halo. Tuonane sasa hivi.
Dadangu una bahati sana. Yaani inaonyesha ni namna gani shemeji yangu anakupenda. Nikiangalia tu kuna mabadiliko makubwa mno. Tofauti na zamani ulivyokuwa yani. Hata mtu akikuangalia na kutazama katika sura nyingine umependeza. Yaani kiasi kwamba naona hatua nyingine kwenye maisha yako.
Kaka, mambo mazuri. Mwenyewe si unaona? Sasa hivi jua imekupauka, nakula nyama, sasa hata kula dagaa, mambo mazuri.
Wacha wewe.
Shemeji yako anahudumia.
Mbona zidi kupendeza? Zamani ulikuwa kidogo humu mashavu yamekuwa kama yamepigwa pasi, lakini sasa hivi mambo shwari kabisa.
Sasa sharp dodo.
Inapendeza. Mshukuru sana Mungu, ni wanawake wachache ambao wana hiyo bahati.
Shukuru kaka. Mamangu, karibu.
Ah, asante. Vipi shemeji?
Safi, vipi huko ulipokuwa wewe?
Huko bwana kila kitu kiko poa. Sema tu shida bwana ni mjomba. Mjomba amekuwa kisanga. Yaani tumefika pale tumepokelewa kiukarimu. Yaani unajua wanakea shangwe nini. Yaani kama tumeenda kuoa, tumekuza watu. Yaani kama tunaenda kuoa. Sasa lakini sasa baada ya kutoa ile barua mjomba amechenji ghafla. Yaani kiasi cha kwamba pale kwenye kikao ameinuka. Alafu nakuja njiani namuuliza, shida nini mjomba? Yaani anachoniambia hata kieleweki.
Kwa hiyo sasa inakuwaje na hiyo barua yani mmeiacha kule? Umeona dada nicho nakwambia? Mimi nishakwambia mjomba wakati mwingine inabidi tuachane naye kabisa yani. Mambo mengine tulikuwa tufanye sisi wenyewe. Tushakuwa wakubwa. Kwa nini mjomba anaenda kutunyanyasa, kutulealea tena tushakuwa wakubwa hivi?
Shemeji, hebu punguza jazba. Sawa bwana. Yaani ni kweli wewe umekuwa ni mkubwa, lakini wewe ndio muhusika mmoja kuna kuoa. Haiwezekani eti wewe uende pale utoe barua, si ukapeleke mahali, si hicho ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Sio na vizuri. Na kuhusu swala hili mjomba atanyooka vile tunavyotaka sisi. Lakini kuhusu mjomba, huyu mjomba sio hata na matatizo gani.
Na kuhusu barua ile pale, kwa hiyo imekuwaje sasa?
Kuhusu barua tumeiacha pale na wameipokea vizuri. Yaani wale kule hawana shida hata kidogo. Shida ipo kwa mjomba. Yaani mjomba kachenji ghafla, sijajua tatizo ni nini. Alafu nakuja huku namuuliza, anajibu majibu, yaani majibu mengine yaani
Mjomba mbona umwinyi umuishi lakini? Kwa nachukulia si bado ni watoto wadogo labda hatuna maamuzi ya kufanya. Sawa, sawa.
Bwana, mimi niko ndani bwana, pumzika. Na mjomba, yaani ukipata mjomba kama yule, shida sana.
Acha tu kaka, tutamaliza. Tutaongea naye.
Mjomba. Samahani kidogo mjomba wangu. Mpaka nakufikiria mjomba.
Nini tena?
Mjomba, huu mguu ni wa kwako sasa.
Na unajua ni wa kwangu, wewe nisubiri nyumbani, mimi nakuja na mambo yangu kidogo.
Tena?
Na mission nakanimalizie hapa. Nisubiri nakuja.
Lakini mjomba, sisi tungerudi tu tukakaa tukazungumza.
Ndio maana nimekuambia mjomba, nisubiri nakuja na mambo kidogo namalizia muhimu kidogo. Nakuja, nisubiri nyumbani. Jumba lote la kwako lile mjomba. We, hivi mwanamke una matatizo gani wewe? Eh? Mbona kama ueleweki eleweki yani? Mbili ukai, moja ukai, tatu inatafutwa na kuaje hapa?
Matatizo gani tena sasa?
Mimi na tumepanga mpango gani? Umetaka hela ni lakini tumepatana nipo sawa. Umetaka 20,000 nimekupa siku ya kwanza. Nikakutumia na hela nyingine. Mara ghafla tena wanataka kuolewa ili kuwa mpango upi?
Wewe unaweza ukanioa?
Swala kuoa hilo swala lingine ni swala la muda. Swala tunakaa tunapanga. Sio swala ghafla mtu anatoka mtu anataka kuoa tu. Wewe unamwamini hata anataka kuoa unamwamini pia?
Nisikilize. Wewe ushakuwa mjomba tayari.
Na ushakuwa tena mshenga na umekuja wewe mwenyewe kuleta barua nyumbani kwetu. Alafu tena bado wewe unataka mimi tena nifanyeje na wewe?
Ah, ile ilikuwa mistake ile. Yaani kama ningejua anakuja kwako wewe, nisingeleta ile barua. Kikubwa kwa sababu mimi na wewe tunaendelea na mfumo wetu ule ule. Tena ikiwezekana muda huu tunatoka mimi na wewe. Tuondoke sasa hivi guest, tukamalize mambo yetu, kila mtu afe na chake. Afu tutajua mambo mengine yatafuata.
Yaani hicho sahau kabisa, kwa sababu mimi wewe nilishakuwa mjomba tayari. Ninachosubiria mimi ni ndoa tu.
Ndoa?
Unanielewa? Kati yangu mimi na wewe hakuna kitu kingine tena kitakachotokea. Kuanzia sasa hivi hamna jambo lingine.
Nisikilize kwa makini. Swala la mimi na wewe kuwa na si mjomba sijui nini, hilo swala halipo. Mimi na wewe tunajua tuna mfumo wetu mimi na wewe, na tutaumaliza huo mfumo wetu afu mambo mengine yataendelea. Kwa sababu hela yangu bado ya moto na tutafanya mapenzi hivyo hivyo kimoto moto.
Hapa tena kuanzia leo mimi na wewe mazoea hamna. Usinipigie simu, usinitumie message wala usinitafute popote pale.
Ah. Yaani swala la kukutafuta mimi nitakutafuta sana kwa sababu bado tupo kwenye mfumo wetu. Mimi nimetoa pesa. Swala ndoa achana nalo, mimi na wewe bado tupo kwenye mfumo wetu mimi na wewe. Hela yangu ni ya moto, hela yangu ni ngumu. Tena ukileta habari za ajabu ajabu mimi ni mtu mbaya, nitakufanya kitu hakuna. Mimi sio mtu mzuri ujue. Wazee wenzangu wananifahamu mimi. Wananifahamu mimi ni hatari. Mimi ni noma. Laki yangu haiwezi kuondoka bure.
Ah, wewe sikiliza, utajua wewe mwenyewe, mimi ndo nishamaliza.
Umemaliza eh? Hivi mimi nijui huyu eh? Ha! Mimi nimepita makolongo mangapi mimi wewe? Hi! 100,000. Ah, wewe haipotei.
Ukimwona mwambie nimepata mwingine popote alipo, mwambie nimepata mwingine. Ukimwona mwambie nina mpenzi mwingine popote alipo.
Ah, mzee Lapulapu.
Ah!
Ah, upo rafiki yangu?
Vipi mzee wangu?
Safi bwana rafiki yangu Langa.
Kama kawaida.
Fresh.
Hali vipi ndugu yangu?
Fresh kabisa rafiki yangu.
Za kuadimika.
Safi.
Ujue una heri huo?
Eh, brother, nimekuja kwa ajili yako.
Vipi lakini ndugu yangu?
Unajua nini?
Eh.
Yule dada yako utakuwa kazi ile swala ili aolewe.
Ndio. Mimi mwenyewe nataka aolewe leo hata kesho, yani nataka liishe mapema.
Sasa basi.
Ndio.
Umeona? Dada yako ukimkazia aolewe na yule na yeye akichangamka, umeona?
Ndio.
Ili kusudi muachane.
Ndio.
Dada yako asio anakaa nyumbani mnagombana kila siku.
Sawa ndugu yangu.
Umeona?
Hilo ndio jambo lenyewe zuri.
Alafu kitu kingine, yule muoaji yule nimesoma naye, mbona mtu pisi?
Eh?
Hana shida kabisa. Eh? Anamuona dada yako ni mtu mzuri, kwanza mtu wa Mungu.
Sasa kama muoaji hana shida, hili tatizo linakuja wapi tena?
Shida ni kwa mjomba, yule mjomba Nongwa yule.
Mjomba?
Eh? Anavyoita mjomba Nongwa ndio ilivyo. Ni Nongwa kweli, sio poa. Sasa mimi nilikuwa nakuomba ulisimamie wewe kindakindaki.
Sasa mjomba, nongwa zinakujaje tena?
Yule anavyojiita Nongwa ni Nongwa kweli. Kwa hiyo wewe ulisimamie dada yako aolewe. Eh, mimi nilikuwa napita. Ngoja niondoke.
Da, poa ndugu yangu bana.
Poa, tutaonana basi.
Haina noma.
Fanya hivyo.
Ah. Huyu mjomba, yani Nongwa. Yaani mjomba Nongwa vipi tena?
Sasa mjomba, mbona nashindwa kuelewa swala hili na mpaka sasa hivi inanichanganya kichwa swala langu la kuhusu kuoa. Shida iko wapi lakini tatizo ni nini?
Mjomba, shida ipo. Mjomba, shida ipo tena ipo kubwa kuliko unavyofikiria. Na swala ndoa yako hii, hii hakuna hii.
Mjomba, mbona kama unanipinga? Kwa sababu mimi mwanamke wewe nampenda sana na isitoshe, wewe usiponisaidia unadhani mjomba mimi nitasaidiwa na nani? Yaani nani anaweza akalibeba tena hili swala? Hili swala mbona ni kwako kabisa, liko kwenye uwezo wako wa mikono kabisa mjomba wangu.
Kwani mjomba, katika huu mji mwanamke ni yeye peke yake?
Alafu ile siku mbona wale walivyokuja hapa tukazungumza vizuri tu, tukaongea mambo safi, lakini baada ya wewe kutoka ndani mbona nikaona kama wamebadilika ghafla, alafu wakaondoka ghafla. Kwani kuna shida gani? Wewe unafahamiana nao?
Yule kuna siku aliingia ngazangu mimi nikampulua laki yake. Kwa ndo maana Anaona wivu. Anataka ile jambo liahirishwe.
Wanawake wapo wengi na nitawasimamia vizuri, lakini sio kwa ndoa hii. Yule mwanamke ni mshenzi, ni mshenzi kuliko unavyofikiria. Alafu nyinyi, hivi vijana wa siku hizi mna tatizo gani nyinyi? Sisi ndio tumeweza kuona jua, tunajua. Mtu atapokuambia ule ukoo usiingie, sio mzuri, labda kuna magonjwa ya kuambukiza, kuna magonjwa ya milele. Nyinyi unaijua hiyo?
Hayo mambo ya zamani. Kwa sasa hivi mi kama nishampenda, mbona kila kitu kinakaa tu sawa?
Yaani katika watoto wa dada yangu kichwa box, huyu kichwa box. Umempenda? Ziwa la mama yako umemena nao uliliacha wewe. Nimekwambia pale sio pazuri. Achana napo. Wewe unapenda penda nini wewe? Wewe utakufa wewe. Wewe utakufa wewe. Hakuna kitu pale. Hakuna ndoa, tafuta mwingine nitasimamia hata kwa gharama yangu. Eh. Nimemaliza. Nitakusaidia sio kwa yule. Mwanamke ni mshenzi kabisa, yule mshenzi mimi oh, mjui yule. Ah, nikwambia haiwezekani.
Hivi huoni kama tunakosa jambo la muhimu kwa sababu ya ujinga wako? Hivi wewe huoni kama hapo kutakuwa na tatizo?
Tatizo gani hapo sasa?
Mimi hili jambo unaona kama linachelewa chelewa, kumbe sababu ni wewe. Mimi nikawa najiuliza hapa kuna nini? Hivi huoni kama kuna tatizo hapo?
Hapo hamna tatizo. Yaani mimi ndoa lazima ifanyike. Yule hawezi kunizuia kuhusu ndoa. Hapa penyewe nishatoka huko, nimetoka kumalizana naye. Nimemwambia asinijue, nisimjue, asinitafute.
Wewe hujui kuwa yule ndo mjomba wao, ndo mama yao, ndo kila kitu kwao. Sasa kwa nini asizuie?
Yule hawezi kuzuia ndoa.
Mbona kama mnanichanganya mimi? Okay, sawa.
Ndio hivyo, mimi nishamalizana naye.
Ah, mambo mbona nakuwa sielewi tena. Sema poa tu.
Rafiki yangu, nimekuita kwa jambo hili, nataka kukuambia ile swala lako lile la kuoa. Mjomba wako ndo mdudu mtu wa hili swala.
Kwa kumbe mjomba ndo analeta kipengele kwenye swala langu mimi.
Ule mjomba wako anamtaka yule demu.
Mjomba wangu anamtaka tena yule mwanamke?
Eh, anamtaka yule mwanamke.
Ah, sasa sawa, nimeshaelewa na nitajua nini cha kufanya. Nashukuru sana ndugu yangu.
Poa, siwazi.
Sasa hivi
Salama bye.
Salama. Ntasugura nimemkuta.
Ni nani yako?
Ntasugura mchumbangu.
Mkuu shida nage?
Hayo ni mengine ambayo hayakuhusu dadangu.
Ah, ipo huko mali watu.
Sehemu gani huko?
Pita huko nyuma.
Haya, sawa. Kwani unashangaa kuniona? Wewe si mchumba wangu.
Sishangai, sema najaribu kujiuliza kwa sababu sio taratibu njema kwa upande wetu sisi.
Wala hata usiogope, nimekuja kuangalia kama jogoo anapanda mlima.
Yaani mbona unataka kuleta mambo ya kiibilisi sasa?
Nimekuja kuangalia jogoo kama anapanda mlima au ndo kimoja chali.
Hayo ni mambo ya kiibilisi kabisa. Yaani hayafai, ni mambo ya kishetani hayo unataka kuleta wewe. Yaani kitu kama hicho sio kitu sahihi kwetu sisi wakati ambao bado kabisa. Yaani hata kutambulishana madhabahuni bado sio sahihi hicho kitu unachofanya.
Hapana, lazima niangalie kwanza kama anapanda mlima au hapandi, kwa sababu nyie watumishi nyie, hapana, naweza nikaingia kwenye ndoa kumbe vitu havipo, nikaanza kujutia huko baadaye.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Na ukinoti sana vizuri kwenye ubongo wako wewe. Mimi ni mwanaume kamili na pia napenda kumtumikia Mungu. Si kama watu wa dunia ambavyo wanafanya. Kuna wakati lazima ujaribu kutambua unaongea na nani. Mimi ni mchumba wako kweli, lakini pia ni mtumishi wa Mungu. Hayo mambo ya kishetani siwezi kuyafanya sasa hivi. Ila pale kila kitu Tutakapokuwa tayari hakuna shida, wewe utanijua mimi na mimi nitakujua tena vizuri kabisa. Na hayo yote ambayo unayapatia mashaka, mimi nikwambie tu kitu. Ondoa kabisa mashaka. Uwe na amani. Mimi niko safi kabisa, ni mwanaume kamili. Hilo nimekwambia tu.
Yaani mimi nimekuja kukutahadharisha tu, kama unajua haupati mlima useme mapema, maana nisije kuingia kwenye ndoa alafu nikajuta. Hicho kitu ndo sitaki.
Sawa, uwe na amani. Sawa? Uwe na amani kabisa.
Haya, sawa. Haya, kwa heri.
Ah, sawa. Sasa mjomba, na nimeona sio vyema kuendelea kuwa na ugomvi kati yako wewe na mimi kwa ajili ya swala tu la kiumbe mwanamke. Nikaamua nimchukue nimlete mpaka kwako, ili mjomba wewe uamue kwamba nimwache tu hapa au kipi kifuatie. Basi mjomba, utanisamea kwa maamuzi ambayo nimejichukulia mimi mwenyewe kufanya.
Naweza kusema mjomba wangu sasa umekuwa na unaanza kuyajua maisha sasa. Nimefikiria kwa kina na maongezi yako naongea, inawezekana huko shuleni pia ukiacha kusoma masomo yenu kwa ajili ya maisha, lakini pia walikuwa wanakufundisha kuwa huyu ni mwanaume anatakiwa aongee hivi, afanye maisha haya. Ulichokiongea ni kweli, lakini sio sahihi. Mimi kuanzia leo naomba niwaache huru. Niwaache huru mfanye maisha yenu.
Mjomba, unasema ukweli?
Kutoka moyoni kabisa.
Sasa mimi huyo ndiye mjomba wangu ambaye nilikuwa nikimhadisia kule chuo. Chuo wale wote ambao tulikuwa tukisoma masomo ya dini, nilikuwa naambia mimi na mjomba wangu, yani anaweza kunifanyia kitu chochote. Muda mwingine mjomba, mimi nilikuwa hata nikikupigia simu na kulilia shida, hazikuwa shida za ukweli mjomba.
Ulikuwa unanipiga.
Nilitaka tu kuwathibitishia watu kwamba mjomba wangu ndo baba ndo mama.
Ulikuwa unanipiga kumbe.
Ah, mjomba, sisi tu ni kutamba mjomba. Unajua kutamba tena.
Basi ni vizuri. Nadhani tu ningewaacha mfanye maisha yenu. Ila kwa masharti.
Sawa mjomba.
Ile laki yangu naitaka. Ile laki ile sababu sio nzuri ile, haipo hata kwenye kidini haipo ile.
Hiyo mjomba imeisha hiyo.
Najua na sio shida zako wewe, utamaliza hilo.
Sawa mjomba, mimi ile nitalivaa mimi sasa mjomba.
Najua huna shida katika hizo.
Nitalivaa mjomba.
Sio shida zako hizo.
Nitalivaa mjomba.
Mimi niwatakie tu maisha mema. Niwatakie maisha mema ila mpendane kweli.
Ndio mjomba.
Binti, najua una matukio mengi mabaya, machafu huku. Lakini sasa tengeneza maisha yako na tengeneza na karia yako ilikuwa mpya. Sasa unatakiwa ufanye maisha ya kweli. Huko unapokwenda watu watakuangalia kwa sura nyingine kabisa. Unawezekana kwa muda mfupi hata huku ulipotoka wakikuona tu wanasema sasa hivi yule mwanamke amekuwa ni mwanamke mwingine. Hata wewe pia chuo unawezekana kuna maisha yalikuwa unaishi huku. Usijui umeelewa vizuri. Watu watakuchukulia hivi, lakini sasa upo na mke sasa una maisha mapya umeanzisha.
Nakuelewa mjomba.
Sasa unatengeneza maisha yako mengine, maisha ya kuheshimika. Huyu ni mume wa mtu, huyu ni mume, huyu ni mke wa mtu. Sijui naeleweka vizuri. Kwa ya na mwe mnashirikisha kila kitu kinachotokea, hata maugomvi yenu hivi yakija, kwanza lazima mkayamalizie ndani, yani kitandani mkayamalizie maugomvi yenu.
Unaelewa mjomba wangu?
Alafu mengine hayo makubwa kabisa ndio utayaleta kwa sisi wakubwa. Na sio kila muda muda tu, kila ugomvi tu mmekuja huku, sio kila ugomvi mmekuja huku. Hiyo sasa itakuwa sio tabia nzuri. Sijui unaelewa vizuri.
Nakuelewa vizuri sana mjomba.
Natamani mpendane kweli, mtengeneze familia. Natamani sio kuona vitu vinakuja hapa. Mjomba wangu unajua ni mwanaume mzuri, niwaone vitu vinakuja hapa nyumbani.
Ah, mjomba nashukuru sana. Yaani najisikia raha sana mjomba.
Basi mimi niwatakie safari njema.
Asante sana mjomba.
Haya, asante. Haya.
Sawa mjomba wangu.
Haina shida.
Ah, mjomba asante sana.
Utume laki.
Haina shida mjomba.
Mjomba, kwa heri.
Usijisaulishe.
Siwezi kusahau mjomba.
Lazi hiyo. Lazi ya mama inashika haraka haraka.
Haina siwezi kusahau mjomba, ni mama.
Na wewe ndo kama sasa kwa mume wako kwa unajua.
Ah, hapana, hapa mjomba. Nashukuru sana.
Haya basi sawa.